Mnaotaka kujua location ya Kajala, yuko Zanzibar Forodhani. Yani mapenzi yameshaanza kama season kwa Harmonize na Kajala. Aisee, sijajua kama kaka yangu atafanya kazi kweli, kwa sababu kadiri siku zinavyozidi kwenda, Harmonize muda wake mwingi amekuwa akispendi kwenye mahusiano ambayo hivi sasa anaandaa pia maandalizi mazuri ya kuingia kwenye ndoa. So kama ikifikia hatua kwamba Harmonize akaingia kwenye ndoa rasmi, aisee, mashabiki wa Harmonize ambao mnamtegemea kwenye mziki, tena tukiwa tunaamini kabisa kwamba inabidi atuwakilishe vyema ki international, sidhani kama Harmonize anaweza akafikia malengo yake, kwa sababu imekuwa tofauti na wasanii wengine. Msanii kama Rayvanny, msanii kama Diamond Platnumz ni wasanii ambao kiuhalisia nikizungumza kwamba most popular artist kwa hapa Tanzania ambao wanatuwakilisha vyema internationally basi ni Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz. Lakini hebu waangalie for example mahusiano yao ama mapenzi yao huwa hawachanganyi na kazi, lakini kaka yetu Rajabu bwana, kuchanganya mapenzi na kazi kwake ni jambo la kawaida, na ndio maana amekuwa akiinvest muda mwingi sana kwenye mapenzi kuliko kwenye kazi, na hii kidogo imekuwa ikimlet down na ameendelea kushuka kabisa kiwango cha ufanyaji kazi wake kwenye mziki, na ndio maana hivi sasa labda Harmonize ki East Africa anafanya vizuri, yani nazungumzia Tanzania, Kenya, Uganda, Harmonize anaweza akawa na mashabiki wengi sana, hilo halina kipingamizi. Lakini tukienda international, yani Harmonize hayuko kwenye rada hata kidogo, na ndio maana kupata hata show za nje inakuwa ni vigumu. So yote ni kwa sababu gani? Hatuwezi tukaingilia na labda hatusemi kwa ubaya, labda tunamchukia Harmonize. Hapana, hilo naliweka wazi. Harmonize ninakubali kazi zake, ninapenda mziki wake ambao anaufanya na he is so talented kwenye mziki wake, lakini bwana, issue za kuinvest muda mwingi sana na Kajala kidogo mashabiki inawakata. Tena isitoshe, baada ya Kajala kujua kwamba Harmonize hafurukuti na wala haongei kitu, basi imekuwa akimpeleka mputa mputa, kwa sababu anajua Harmonize hana uwezo wa kumpinga. So akimwambia nataka niende sehemu fulani, nataka hiki, Harmonize ni lazima ajitusue na aweze kumpa furaha mwanamke wake Kajala. Sasa pia kwa sababu Harmonize hana msimamo, inakuwa ni vigumu kwa yeye kufocus na mziki, kwa sababu tayari anakuwa anapelekeshwa na kuendeshwa kihisia. Nieleweke vizuri, sina chuki na Harmonize na sio lengo la kumzungumzia vibaya labda kwa sababu yupo kwenye furaha. Kila mtu anatamani sana awe na mwanamke ambaye anampenda na anafurahi, lakini kuna muda ambao ni lazima wa kubalance kazi pamoja na mapenzi, lakini usiingie kwenye deep love ambayo itakusababishia pia hata kazi uweze kudrop kabisa kimalengo yako. So ilikuwa ni hivyo. Ukihisi tumeenda sawa na umenielewa, basi utadondosha komenti zako na utanielewa zaidi, lakini kama utahisi nimekukosea basi I'm sorry. Lakini Kajala yuko Forodhani, yani mahaba fil mahabat.